Mimi na Hamisa hatuna tatizo tena. Sisi ni binadamu, kuna ups and down, kuna kukoseana, kuna kusameana na kuna kuheshimiana pia. Kwa hiyo vilivyotokea vimetokea, na sasa mimi sina naye shida na yeye pia hana shida na mimi. Kwa hiyo kama mwanafamilia wa Coditech ninatamani pia hata nimpe kweli zawadi, sio uongo. Kwa hiyo nitakapomuona, nitakapowasiliana naye kwa namna yoyote vile, naweza nikafanya lolote atakalohitaji kutoka kwangu mimi. Yeah. Na Mwijaku ni aliteleza. Ni mtu ambaye aliteleza, na mimi kweli nilikasirika. Sikupenda alivyoweza kusema kwamba nimetolewa na mtu ambaye hakunitoa, kwa sababu ukiangalia nyuma yangu mimi kuna familia kubwa sana, kuna kina Fred Vunjabei, kuna Frank Nozo wamenisaidia kipindi sijui chochote. Kwa hiyo kuja kusema mtu amenitoa, nyimbo yenyewe imetoka 2018, pale alikuwa amekosea. Mimi nimeanza kupata mafanikio kuanzia 2017. Kwa hiyo mimi pia nimemsamehe Mwijaku na yeye pia hana shida na mimi, tuko sawa. Lakini sidhani kama itaweza kuja kutokea tena, ateleze tena, kwa sababu mimi pia ningeweza nikamkosea, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipanic nikamjia juu na nini, mwisho siku nikaona ni binadamu, huwezi jua anaweza kuja kunisaidia au mimi naweza kaja nikamsaidia. Kwa hiyo inabidi tusameane, maisha yaendelee. Kwa hiyo wote naweza nikawapa zawadi mnavyotaka nyie, na pia wao wakihitaji, mimi sina noma. Ya, tunaongea kabisa. Mimi wote tunaongea. Yaani nikisema tunaongea it means kwamba vitu vimeshaisha. Kuna sehemu nilikosea kwa upande wangu kwa Hamisa, na yeye pia alikosea kwa upande wake, lakini tumeshafunga mkataba wa kusema kwamba eti hamna mtu anaongea na mwenzake, hapana. Kwa hiyo nawaombeni ndugu waandishi wa habari, msiniulize tena haya mambo, sio kachimbua mambo yameshamalizika. Haikumshinda. Kipindi Tunda anafunga biashara ya duka, alipata kipindi akiwa mjamzito, mimba ilikuwa inamtesa sana. Yaani ilikuwa inamtesa kwa sababu nafikiri ilikuwa ndo mimba yake ya kwanza, lakini alikuwa anapata anaumwa, anafanya nini, anashindwa kwenda. Kwa hiyo tulishauriana mimi na yeye pia na uongozi wangu pia walimshauri, kwa sababu ukiangalia familia inayonizunguka mimi, watu wengi ni wafanyabiashara. Hata kakaangu Aristotle ni mfanyabiashara, Fred ni mfanyabiashara, Frank, kila mtu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo walikaa pia chini tukaona kwamba ni vyema kumbadilishia afanye kitu ambacho anakipenda zaidi sana. Umenielewa sijui? Yaani Tunda ukiweka nguo, biashara ya nguo na biashara ya chakula, kimoyomoyo huyu anapenda sana chakula. Ukimfuatilia kwenye mitandao yake ya Instagram, Snapchat, anapost sana chakula. Kwa hiyo Mungu amemsaidia, ameweza kujifungua salama, yupo salama kwa sasa hivi. Kwa hiyo yupo kwenye plan za kurudi kwenye kufanya biashara, lakini haitakuwa biashara ya nguo, itakuwa ni biashara ya chakula. Kwa hiyo vitu vingine mtakuja kuviona. Kwa hiyo mimi nipo naye bega tu bega kama mwanafamilia, kama ambassador wa Coditech. Chochote atakachohitaji, sababu ni mwanamke wangu, atakachohitaji kutoka kwangu kwa ajili ya kurahisisha shughuli zake za kibiashara kutoka Coditech nitampatia. Hawezi hapana kuingia. Kwa sababu nakumbuka hata mimi duka langu nilifunga kutokana na kuhamishwa ile sehemu iliyokuwa sehemu nilipokuwa nimepanga frame pale tu. Yule jamaa alisema anataka kupabomoa. Kwa hiyo kama mnakumbuka hata mimi WHOZU Empire niliifunga. Kwa hiyo mzigo wangu nafikiri nilimkopesha kakaangu, yani mimi niliuweka kwenye duka la Tumachimani na akanisaidia kuuza, nikapata hela, hela nyingine nikaitumia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo nilichukua mzigo wangu na mzigo wa Tunda tukaukusanya kwa pamoja, tukaenda kumwomba bana Fred Vunjabei, tunaomba ufanye sale ya mzigo huu tuweze kupata hela, hela tuitumie kwenye vitu vingine. Muziki unajua hauna limit. Yaani mara kwanza tulikuwa tumeita muda wetu, muda mwingine ikaja ikaitwa jioni ya leo, mwingine akaja akasema tuite chawa. Kwa hiyo tulikubaliana sisi ambao sisi wenyewe, mimi, Rayvanny na Tosh Gazi kwamba bana mwisho siku hii nyimbo tuiite Chawa, kwa sababu kuna kitu ambacho pale ukikisikia kwenye ile nyimbo wewe mwenyewe kinakukaa kichwani, ndio ile nini ile sijui chawa tunafukuza chawa na hiyo. Kwa hiyo tuliamua tu wenyewe kwamba nyimbo iite Chawa. Bila kusahau, unajua Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji kikubwa sana. Yaani ukiachia mbali usanii wangu kuwa ni WHOZU ni msanii mkubwa, ni msanii anayependwa na watu, wanafuatiliwa. Mimi pia ni entertainer. Ndani ya usanii wangu naweza nikafanya comedy, naweza nikakufanya unune, ucheke, ufurahi.
Kwa hiyo kwenye hilo swala wala ondoa shaka kabisa, kwa sababu nitaitumia talanta yangu kuwaaminisha pia watu kwamba bidhaa ya Coditech ni nafuu, bidhaa ya Coditech ni original na inapatikana kwa bei rahisi, na kama hizo challenge nitazileta mimi, sababu mimi ndo ambassador, mimi ndo official ambassador. Nitaanzisha mimi na zawadi nitatoa mimi, na tena zawadi nitatoa kwa mfumo wa kumfuata shabiki ambaye atakuwa ameshinda nyumbani, hata mkoani nitampelekea. Yeah. Karibu sana kwenye familia kakaangu Aristote. Hii ni zawadi yangu na kukabidhi mimi kama mwanafamilia mpya wa Coditech. Ni wewe sasa utaamua. Ni wewe sasa utaamua. Na ukitaka nikuongeze na nikakuongeza. Wewe tu uamue. Bana, mnavyoiona hii inaitwa thermopot kama mnavyoona. Narudia kusema tunarahisisha maisha. Hivi ni vifaa vya majumbani. Inaweza kukaa nyumbani, inaweza kukaa pia hata ofisini, sio mbaya. Naweza kachemshia maji kwa ajili ya mahitaji ya kila siku kama mwanadamu. Hongera kakaangu, nimekukabidhi mimi.
Nashukuru sana.
Afungue. Hii ni zawadi yangu mimi kwa kakaangu Aristote.
Haya ndo mambo ya Coditech, mambo ya Coditech, haya ndo mambo ya Coditech Aristote.
Karibu sana kwenye familia yetu.
Ukiwa karibu na waridi unanukia.
Bwana bwana.
Hongera sana.
Asante.
Alafu hii nilikuwa mimi sina nyumbani.
Asante mzee wa vikao.
Haitumii umeme mwingi.
Tena kuna warrant card humu ndani na pamoja inaonyesha hapa watts inazotumia.
I say. I say. Aristote. Yaani leo nyumbani ndapokelewa vizuri.
Nisaidie.
Enda.
Basi nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante pia.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana Coditech.
Karibu.
Coditech nashukuru sana.
Karibu sana baba.
Ndugu Whozu, unatakiwa ambie Watanzania dili ni la bei gani, wajue ni mamilioni gani, sio unakaa unasema dili alafu wasijue kiasi umepewa na Coditech. Waandishi wa habari wanahitaji kujua kiasi.
Naweza mkaona kwa sasa mimi ni mwanafamilia rasmi.
Yes, familia rasmi wa brand ya Codtech.
Sure.
Karibu sana Mr.
Nashukuru sana.
WHOZU pamoja na Too Much Money team.
Badilisha
Asante sana.
Karibu sana bro.
Badilisha.
Thank you very much.